Unavyoweza kusema.
Sawa, tuangazie wachezaji hawa Ibraah Kasuga, Lali Bwalya, Mzamiru Yassin, Clatous Chama, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Kibu Dennis pamoja na Hassan Dilunga wanakosekana katika lineup ya Simba. Athari ni ipi hususan michezo hii miwili ya ugenini dhidi ya US Gendarmerie pamoja na RS Berkane ya Morocco?
Ya, ukijaribu kutazama idadi ya wachezaji unaweza kusema kwamba ni kubwa na wengi wao pia wamekuwa ni first team material, hususan kwa mchezaji kama Lali Bwalya ambaye amekuwa sehemu ya wale viungo watatu wakati, kwa sababu ni amekuwepo, tunazungumza Jonas Mkude, Kanuti pamoja na Bwalya ndio ambao mara nyingi sana wameonekana kuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, labda ukitoa kwenye baadhi ya games ambazo kumekuwa kuna uwepo wa mtu kama Chama ambaye naye pia anakosekana kwenye kikosi ambacho kimesafiri kwa sababu ya kanuni.
Kwa sababu ya kikanuni.
Na hata hapo ukijaribu kutazama aina ya mchezaji mwingine ambaye anaweza akaingia na akafit in kwenye eneo lile, unakuta labda ni Hassan Dilunga ambaye naye pia anakosekana. Kwa hiyo moja kwa moja kuna mchezaji kama Lali Bwalya ambaye muda mwingi sana au eneo kubwa sana msimu huu ametumika kwenye kikosi cha kwanza, atakosekana.
Anakosekana.
Lakini option nyingine ambayo imekuwa inatumika sana kwenye eneo la kwenye kiungo, kwenye eneo la viungo watatu amekuwa ni Mzamiru Yassin, naye pia anakosekana. Dilunga anakosekana. Kwa hiyo moja kwa moja kuna wachezaji ambao wametumika sana msimu huu, wamekuwa sehemu ya kikosi, mwalimu anaenda kuwakosa kwenye eneo lile. It means hii ni headache kwake na anapaswa pia kubadilika tena kutazama namna ambavyo anaweza akarejea vipi kwenda kwenye hii game kwenye eneo la viungo watatu ambao watapartner kwenye eneo lile, kwa sababu Mkude na Kanuti wako pale, si ndio? Lakini option nyingine ilikuwa ni Lali Bwalya anakosekana, Mzamiru Yassin atakosekana, si ndio? Ukitazama Hassan Dilunga ana muda kidogo naye pia atamkosa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa kuna question mark ambayo inatengenezwa, ni nani ambaye anaweza kaingia na kwenda kufit in kwenye lile eneo. Kibu Denis imekuwa ni muda mrefu sana, na kwenye namba ya mawinga unakuwa huna wasiwasi kwamba ni nani ambaye anaweza kacheza, kwa sababu Bernard Morrison amejumuishwa kwenye kikosi, Peter Banda yupo, James Mwinuke naye pia tunaona yupo kwenye kikosi. Sako yupo. Kwa hiyo options za watu wanaocheza kwenye wings, hata kipindi ambacho Kibu Denis hapa amekosekana, tumekuwa tunaona watu wamekuwa na uwezo wa kustep in na kufanya kitu. Chris Mugalu naye pia amekuwa na muda anakosekana kutokana na injuries. Nao pia pale kwenye eneo la John Bocco pamoja na Meddie Kagere bado naona kocha ana options, ingawa kwenye game kama hizi za away hususan kwa msimu uliopita, hata baadhi ya michezo msimu huu ameonekana kuwa ni striker ambaye ni mzuri sana kumtumia kimkakati, hasa kwenye games ambazo timu inakuwa inahitaji ulinzi mkubwa kutokana na uwezo wake ule wa kuhold mpira kwenye hafu ya mpinzani timu inapokuwa ipo chini, wakati wenzio wakiwa wanakuja, na hata timu kama inatoka kwenye transition, kwa maana kwamba kwenye kupiga mipira mirefu Chris amekuwa na ofa hicho kitu cha kuweza kuhold mpira.
Medi.
Kwa hiyo mwalimu anaweza akatazama namna ambavyo anaweza aka-approach pasipo kuwepo na mtu huyu, ingawa katika michezo kadhaa pia hajakuwepo.
Yes.
Kwa hiyo